Mrajisi wa bodi hiyo Injinia Hawa Hamisi Mzee amesema kutokana na hali hiyo, bodi imeamua kutoa mafunzo kwa wakandarasi wa ujenzi ili kuhakikisha shughuli zote za ujenzi zinakidhi viwango vinavyotakiwa pamoja na kuwajengea uwezo wa kandarasi kutambulika. Amesema mafunzo hayo pia yatawapa uwezo wa kujiamini wanapopewa makandarasi ya ujenzi ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia ya ujenzi duniani.
Mafunzo yetu ya leo haya ni Quality Assurance in Construction Industry. Nini maana yake? Ni kwamba ni kujenga yani uaminifu na kujiamini kwa mtaalamu wakati anapochukua kazi na kuitransform ile elimu yake kwenye ile kazi kutokana na thamani ya ile pesa ambayo amepewa kwa ajili ya ule ujenzi. Kwa hiyo ni quality assurance.
Mkurugenzi wa Taasisi ya Miradi Tanzania Lutiko Mwalusaka amesema kwa kuwa ujenzi umekuwa na vikwazo vingi, hivyo ubora wa majengo yanapaswa kuangaliwa ili kuhakikisha kunapatikana majengo imara.
Siku hizi nne tutakuwa tuna workshop ya usimamiaji wa ubora katika ujenzi hapa Zanzibar, na ni workshop ambayo inawahusisha wadau wote muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna wataalamu wanakuwa na nyenzo sahihi za kuweza kuwasaidia kusimamia kazi na kujihakikishia kwamba kile ambacho kinatakiwa kutolewa mwishoni mwa mradi ndicho kinachopatikana. Sasa.
Akifungua mafunzo hayo, naibu waziri wa Ujenzi, Usafirishaji na Mawasiliano Mheshimiwa Mohamed Ahmada amesema serikali imekusudia kuingia katika uchumi wa viwanda, hivyo mafunzo hayo yatasaidia kupata wataalamu bora katika kusanifu majengo.
Bali amekusudia kuwakumbusha wataalamu majukumu yao katika fani zao ili wawe imara katika kusimamia ujenzi bora na pamoja kuwawezesha kwenda sambamba na mabadiliko ya dunia, kwani sote tunavyojua hivi sasa sekta ya ujenzi imepiga hatua kubwa sana. Bila mafunzo ya mara kwa mara, nina hakika kubwa sana wataalamu wetu mtaacha nyuma, na matokeo yake tutakuwa hatuendani na mabadiliko ya ujenzi, ambapo nchi nyingi hivi sasa wameendelea kupiga hatua, na nchi za karibuni ambazo mimi nimetembelea ni kuwemo UAE.